Chia, kijiji kidogo ndani ya wilaya ya Bubanza, kimegeuka kuwa alama ya mabadiliko, historia na neema ya Kiislamu. Siku chache zilizopita, tukio la aina yake limeshuhudiwa, tukio lililogusa mioyo ya wengi na kuacha athari ya kudumu. Mnamo tarehe 24 Oktoba mwaka 2025, ambapo mufti mkuu wa Kiislamu nchini Burundi Sheikh Salum Nayabagabo alitimiza ahadi yake aliyoitoa miezi michache iliyopita alipotembelea eneo hilo. Ahadi ya kujenga msikiti wa kudumu na kuwaozesha vijana watano wa Kiislamu walioishi bila ya ndoa rasmi kwa muda mrefu, hakika iligeuka kuwa halisi. Katika hafla hiyo adhimu na karimu ilihudhuriwa na Qadhi mkuu wa Kiislamu nchini Burundi Sheikh Ali Khamis, Amir wa Waislamu Bujumbura Sheikh Hamza Jonathan, viongozi wa mazone, makomine, wazazi wa maharusi na hata mgeni maalum kutoka nje ya nchi. Ndoa tano zilifungwa kwa pamoja kwa utaratibu wa kisheria na heshima. Kwa furaha na shukurani, tukio hili lilihitimishwa kwa chakula cha pamoja, dua na ziara ya msikiti mpya unaojengwa ambao unatarajiwa kukamilika ndani ya wiki 2 zijazo.
Bivanye n'amategeko ngenderwako tukorerako umuryango wa Kiislamu mu Burundi n'inyigisho z'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yagushingiye ndakurongoza umukenyezi Sauda bivanye n'uko mwemeranije n'inkwano watanze ku izina rya Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Uremeye kumurongora?
Neza cane.
Uremeye kumurongora?
Ndamurongora kabisa.
Uremeye?
Yego.
Barakallahu lak wa baraka alayka wa jamaa bainakuma fi khair.
Tukio hili ni somo na kumbusho kuwa pale nuru ya uongozi na nia njema inapoletwa, jamii hubadilika. Na Shia sasa inang'ara kwa neema hiyo, ikiwa mfano wa kuigwa kwa maeneo mengine nchini. Mimi ni Islam Khamis na hii ni Al Istiqama TV, Bujumbura, Burundi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.